Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 6, 2024, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema Uingereza kuipatia Tanzania trilioni 3. Serikali ya Uingereza kuipatia Tanzania trilioni 3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wagonjwa wapya 40,000 wa saratani hubainika kila mwaka. Wagonjwa wapya wa saratani 40,000 hubainika kila mwaka. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 4. Lakini kuna habari ukurasa bado inayosema hatima hukumu kesi ya rufani ya Gekul April 15. Hatima ya hukumu ya kesi ya rufani ya Gekul Aprili 15. Hiyo ni habari kurasa wa 23 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ni mbunge ataka tozo za simu kunusuru NHIF. Mbunge ataka tozo za simu kunusuru NHIF. Lakini Ummy Mwalimu asema suluhisho mvutano na sekta binafsi laja. Hiyo ni habari ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 5. Huyo ni mbunge ataka tozo za simu kunusuru mfuko wa NHIF. Lakini makala nayajua majukumu yangu. Huyo ni makala asema nayajua majukumu yangu. Serikali yashauriwa kupunguza utegemezi wa afua za ukimwi. Serikali yashauriwa kupunguza utegemezi wa afua za ukimwi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema wenye viti wadaiwa kuuza eneo la maziko. Hiyo ni habari inayosema wenye viti wadaiwa kuuza eneo la maziko, yani makaburi. Wenye viti wa serikali za mitaa wadaiwa kuuza eneo la maziko. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Achana kurasa za mbele za gazeti lako la Nipashe. Sasa tuangazie kwenye michezo, kuna nini ndani ya gazeti la Nipashe? Ni habari kubwa, Mayele asema ninaweza kujiunga Simba. Huyo ni mchezaji wa zamani wa Young Africans Mayele, mzee wa kutetema, asema ninaweza kujiunga Simba. Lakini mkongomani huyo awaambia Msimbazi lolote linaweza kutokea, lakini hapo kuna alama ya kuuliza. Basi pata nakala yako na gazeti ya Nipashe kwa habari zaidi. Lakini Aziz Ki ya ukwasi na ufalme wa ligi kuu. Aziz Ki na ya ukwasi ni wa ufalme wa ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Linaanza na habari ukurasa wa 3. Timu mpya CCM yaeleza mkakati yake. Timu mpya CCM yaeleza mikakati yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 5, Samia ateua watatu atengua mmoja. Samia ateua watatu atengua mmoja. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 8, 40,000 hubainika kuwa na saratani kila mwaka. Watu 40,000 hubainika kuwa na saratani kila mwaka. Lakini habari kubwa ukurasa wa 3 ni serikali kupata trilioni 3 biashara na uwekezaji. Ni ahadi ya Uingereza yawekeza jumla ya trilioni 13 yatoa ajira 275,000. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kuna habari ukurasa wa pili, wabunge wampongeza Samia udhibiti wa mihadarati. Wabunge wampongeza Samia udhibiti wa mihadarati. Hiyo ni habari kubwa kwenye kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo. Na tukiachana kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Habari Leo naanza kwenye michezo, inasema uwanja wa KMC kukamilika Mei. Hiyo ni timu ya Kinondoni Municipal Council KMC, uwanja wao kukamilika Mei. Lakini Tanzania Prison yawaza shirikisho. Tanzania Prison yawaza shirikisho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele linaandika Ghana kuiunga mkono Kenya kuwania wenyekiti tume ya AU. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan aongeza majaji mahakama ya rufaa kwa 100%. Na habari kubwa ni siasa za kistaarabu, CCM fimbo kwa wapinzani. Huyo ni Mongela asema siasa za kistaarabu, CCM ni fimbo kwa wapinzani. Lakini kuna habari inasema Hemedi, CCM ina kila sababu ya kuendelea kushika dola. Huyo ni Hemedi asema CCM ina kila sababu ya CCM kuendelea kushika dola. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika Sniper bingwa pool table ya Pasaka. Snipers bingwa pool table ya Pasaka. Lakini tunajipanga kubakia ligi kuu. Huyo ni kocha Jamhuri.
Tunajipanga kubakia ligi kuu. Lakini kuna habari inasema Mayele aibuka na Simba Cairo. Mayele aibukia Simba Cairo, akionekana akipiga stori na viongozi wa Simba pamoja na wachezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kawaida ahidi ushirikiano Surfa. Kawaida ahidi ushirikiano Surfa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na gazeti la Uhuru asubuhi ya leo na lenyewe lina habari kubwa inayosema Abdullah ataja sababu CCM kushika dola Zanzibar na bara. Lakini Mama Karume anguruma Zanzibar. Huyu ni Mama Karume anguruma Zanzibar. Vigogo CCM watema cheche. Rais Samia apongezwa kudhibiti dawa za kulevya. Rais Samia apongezwa kudhibiti dawa za kulevya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uhuru linaandika EFFC ya muibua msajili vyama vya michezo. EFFC ya muibua msajili vyama vya michezo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na linaanza na habari inayosema Ndejembi ataka matokeo chanya yenye tija katika kuwahudumia wananchi. Lakini serikali yajipanga maarufu kuwarudisha wanafunzi walioshindwa kulipa michango. Serikali yajipanga maradufu kuwarudisha wanafunzi walioshindwa kulipa michango. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini Bashungwa miaka mitatu ya Rais Samia, madaraja 8 makubwa yakamilika nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Yetu. DRC Rorya wapongeza wadau kusaidia jamii. Huyo ni DC wa Rorya awapongeza wadau kusaidia jamii. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Yanga yafa kiume Sauzi. Young Africans yafa kiume Sauzi ni baada ya kutoka suluhu, watolewa kwa mikwaju ya penalty ambayo waliipiga baada ya Mamelodi kukaliwa koni na Young African. Sasa Yanga watoka kiume South Africa. Lakini Simba na Al Ahly Misri kama ulivyosikia. Simba na Al Ahly Misri kama ulivyosikia. Lakini kwenye habari za kimataifa, Arsenal kupambana na Man United kumsajili Faye. Arsenal kupambana na Man United kumsajili Faye. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 3 ni rufaa dhidi ya Gekul yaiva hukumu Aprili 15. Lakini Rais Samia apaisha sekta ya elimu ndani ya miaka mitatu, amefanikisha kuongeza shule mpya za msingi na sekondari. Samia Scholarship ya wanufaisha wanafunzi kidato cha 6 mwaka 2022. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, serikali yatumia shilingi trilioni 10.6 ujenzi wa SGR. Lakini Makalla Mongella watoa neno. Hawa ni wateuzi wapya watoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga yatolewa na Mamelodi kwa penalti 3-2. Lakini Coastal Union yatinga robo finali kombe la TFF kwa mikwaju ya matuta. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Tuangazie kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kurasa za mbele ni Mongella wataka vyama vya upinzani kutumia foara za Rais Samia. Lakini Samia aibeba sekta ya elimu, wanafunzi zaidi ya milioni 2 wa elimu ya juu wapata mikopo. Wanafunzi zaidi ya 1000 kidato cha 6 sayansi wanufaika na Samia Scholarship. Lakini amejenga shule mpya 2254, sekondari 302, idadi ya shule mpya za msingi. Hiyo ni habari kurasa wa pili. Lakini CPA Makalla, nimerudi nyumbani naelewa majukumu yangu. Bashungwa amshukuru Rais Samia kwa kuendelea kutoa fedha za ujenzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Rais Samia amkabidhi Karia milioni 500 kwa ajili ya timu za taifa. Lakini Yanga yapoteza, yaondolewa kwa penalti ya 3-2, Mamelodi ya tinga nusu fainali. Medo yajipanga kuendeleza michezo Malinyi. Hiyo ni habari kubwa ya Yanga kwenye magazeti mengi baada ya kutolewa kuishia robo fainali kwa mikwaju ya penalti na timu nzuri barani Afrika Mamelodi Sundowns. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.